Hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, kwa mara nyingine tena tukaribishe katika taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluya, mtangazaji wako, nikukaribishe kwa mara nyingine tena kuweza kujiunga nasi katika habari zetu za siku ya leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usikose kujiabone kwenye channel yetu, kulike pia kushare kwa wengine, ili tunapotoa habari zetu kila leo uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata kupitia vituo vyetu vya televisheni Muteba TV ambavyo vinavyopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Uvira. Tunapata nafasi ya kuangazia kuhusu habari ambazo zinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tunakuja kabisa hapa mjini Uvira ili kukupatia habari za ukweli kabisa kuhusu delegation ambayo iliweza kuingia kutoka pale Kinshasa, ikiwa ni tume ya MONUSCO ambayo iliwasili mjini Uvira na kupokelewa pale kwenye mpaka wa Kavimvira pale na viongozi wa mahali, mkiwemo gavana wa jimbo la Sud Kivu, meya wa mji makamu Kifara Kapenda Kiki, ambao waliweza kupokea tume hilo na kuweza kuwasili hapa mjini Uvira. Utakwenda kujua mengi zaidi kabisa na malengo ya MONUSCO kuweza kuwasili hapa mjini Uvira. Haya na mengine nikukaribishe kuweza kuungana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Katika habari zetu za siku ya leo, ukiwa na maoni au pendekezo, kuna nambari yetu ya WhatsApp iko hapo chini, usikose kabisa kutuandikia. Ukituandikia nambari hiyo moja kwa moja utakwenda kukujibu kuhusu ulizo au maoni au pendekezo yako ambayo utakwenda kuitoa, ndugu mtazamaji wetu wa television yetu. Kwa hiyo tuanze na tume kabisa la MONUSCO ambalo liliweza kuwasili pale kwenye mpaka wa Kavimvira hiyo jana, ikishindikizwa na viongozi mbalimbali kutoka pale Kinshasa. Tume hilo la MONUSCO liliweza kupokelewa kwenye boda la Kavimvira likiwa limeshindikizwa na meya wa jiji Kifara Kapenda Kiki, gavana wa jimbo la Sud Kivu na viongozi wa baraza la usalama mjini Uvira. Hawa waliweza kupokea kwenye maeneo ya Kavimvira na moja kwa moja waliweza kujiwasili mjini Uvira ambapo kulikuwa na mazungumzo, na hapa wakizungumza na viongozi wa baraza la usalama mjini Uvira wakitaja kuwa malengo yao ya kuja hapa mjini Uvira ni kama vile kuja kuchunguza namna gani raia wa Uvira wanavyoishi kwa sasa. Baada ya hapo watarudia ili kwenda kuandaa sasa tume kubwa la MONUSCO ambayo litakuja hapa mjini Uvira kuanzisha kazi rasmi na kuomba kutumika na raia pia kwa ushirikiano. Kamati hiyo ambayo imekuja kabisa katika malengo ya kuchunguza, je, pande zote mbili zinaheshimu mikataba ya CCLF ambayo iliweza kusainiwa huko Doha, na kuomba uweze kufuatilia namna gani mapokezi yalivyokuwa na kipi alichokizungumza mkuu kiongozi ambaye alikuwa akisimamia tume hiyo ama delegation hiyo ambayo iliweza kuwasili hapa mjini Uvira.
Représentante spéciale qui s'est rendue à Goma.
Mlisikia hapa juzi juzi kama mkubwa wa MONUSCO ule mama wa mzungu mwa mlimuonaka anaenda mpaka Goma, si vile? Ndio.
Donc c'est dans cette même logique que nous sommes là aujourd'hui.
Na mwa ile mawazo ndio maana mnatuona hapa leo. Tutasema vita inapasha shimama, iko Uvira tu, haiko Bukavu tu, mais ni fasi yote kwa palikuwa nishakamata Nord Kivu, Sud Kivu, ndio maana beko hapa.
Parce que comme on dit en Afrique, on n'entre pas dans la maison de quelqu'un sans taper à la porte d'abord.
Kiswahili wanasema mu Afrika hautaingia mnyumba wa mtu tu augonge, ndio maana wanapita hapa.
Donc, dans les jours à venir, il est prévu que le mécanisme se déploie ici à Uvira.
Wanasema kama msiku chache zitakao kuya, hii groupe yao ya kuvérifier itakuya sasa kuikala hapa Uvira.
Et donc, nos chefs respectifs nous ont demandé au niveau de la CIRGL et de la MONUSCO de venir ici donc, et de vous informer que ce mécanisme va se déployer très bientôt.
Ndio maana bakubwa yabo balibambia MONUSCO ngambo moja na hii CIRGL Huyu hapa kwa kuwaelezea kwanza, kuwatayarisha, kuambia ile groupe ya vérifier cessez-le-feu nataka sasa kuikala kuanza kuangalia sasa nani mwenye ana appliquer vyenye balidécider na nani haviappliquer.
Ils vont être basés ici, pas en permanence, mais ce sera la base opérationnelle d'ici. Ils vont voir un peu ce qui se passe ailleurs dans la zone.
Abata batakia kuikala hapa, lakini haiko hapa tu, c'est-à-dire hapa ndio sasa batatia base yao hapa, na à partir hapa watakuwa naenda sasa kufanya maenquêtes kwenda kuangalia fasi yote mu Sud Kivu na ngambo ingine, wapi juu banafanya ile bana appliquer ile balisigner, wapi hababi appliquer.
Pour le moment, il est prévu qu'ils fassent des allers-retours, ils sont pas ici en permanence, ils viendront, mais c'est à partir d'ici qu'ils vont faire le travail sur le reste des zones.
Kwa hizi siku chache kwanza wanasema hawayajiinstaller, mais siku zitakuwa pia watajiinstaller, na à partir ya hapa Uvira ndio watakuwa naenda sasa fasi yote kwenye vita ilipashwa simama, baangalie kama réellement vita ilisimama na kama haisimami, nani mwenye ko responsable.
Et donc, de ce point de vue, ils auront besoin de votre soutien à deux niveaux.
Na mwa ile batakuwa na lazima ya msaada wenu vitu mbili.
Vraiment, comme vous le savez, pour travailler dans un endroit, il faut se sentir bien accueilli, il faut se sentir la bienvenue.
Na unaona kama kwa kutumika mfasi ipo kwanza unajisikia bien, unasikia kama unaitikiwa.
Parce que ces équipes qui vont venir vont comprendre des personnes, y compris des personnes aussi des parties au conflit.
Parce que bale wenye banakuya batabasikiliza nyie ba victime ya hii vita, mais batasikiliza aussi bale wenye ko nagombana pamoya, ni kusema AFC M23 appuyé par Rwanda, batabasikiliza, batasikiliza aussi ngambo ingine, ngambo ya Congo. Sasa ba FARDC biko napiganisha wenzangu, watasikia Congo, watasikia Rwanda, watasikia AFC M23.
Donc, ils auront besoin de votre accueil pour pouvoir avoir l'esprit tranquille pour faire leur travail.
Na watakuwa na lazima msaada wenu, watakuwa lazima ya nani appui yenu kwa gisi baendelee banafanya kazi yako mzuri.
Le deuxième niveau, c'est que même si ils ont des moyens après des drones, tout ça, des moyens pour faire des vérifications, ils ont besoin de pouvoir parler, ils ont besoin que vous puissiez leur dire qu'est-ce que vous savez, parce que c'est vous qui êtes ici, c'est vous qui avez les parents ici dans ces zones et au-delà, dans les différentes localités. Et donc c'est aussi vous qui pouvez leur apporter l'information qu'ils devront après vérifier.
Anasema hata kama batakia na ile vitu ya nguvu nguvu ya kupitisha yulu kuangalia kufilmer vitu yote fasi yote hawezi wadanganya, lakini nyiwe mnaishi macommunauté, nyinyi ndio mtafanya vya mingi sana juu mtasema hapa vitu inaendeka hivi, hapa vitu inaendeka hapa, tuliona maeneo hapo waliua, hapa walifichika ma donc nyinyi ndio ba renseignant ndio tapana renseignement ya kwanza, ndio bana compter sana kwenu.
Et même la vérification, ça ne peut se faire qu'auprès de vous, parce que c'est vous qui avez les parents là-bas.
Na wanasema kwa kuvérifier hivi inapaswa fanyika tu kunyie fasi, par exemple Kabunambo yuko anapigana wala Fizi wala Bijombo wala hapa Lemera wala Sange, muko na bazazi kule, haiko vile, muko na bandugu, nyinyi ndio mtapana information. Ndio nisumia ndugu yangu anasema hebu inapitika pale ni balisema balitoka balishafika Kamanyola, Kongo ngali pale tunawaona viko nafaa vyao kule ungali na maarmes panye ndio wakawa mnapana renseignement ya kwanza.
Et donc, si je veux résumer, je vais dire, tout va se faire pour la population, avec la population.
Na kwa kukata kifupi, hivyo tu vinafanyika juu ya nyie raia na itafanyika na pamoja na nyie raia.
Voilà donc le message que je voulais vous passer. Donc, attendez-vous dans les jours à venir donc, à voir ces collègues là venir ici, ces équipes, et commencer à faire leur travail.
Njo message nitaka kuwapitishia hii mwa siku chache zitafika, msishangale kuona kama ni maavions zinafika, madrone inapita yulu, hapa wanakurudia équipes zingine za nguvu zinakuya. Msishangale kuwaona, mubaki mufaciliter juu banakia kutusaidia kumaliza vita hapa.
Kama tena tunakaa nafasi yote. Ndio walituma hapa bambie vérifier na watafungula kama bureau kwa kusaidia kukuwa naenda nafasi yote waangalie walitoka wala bangali. Sawa, ili amani irudie tuishi tena sawa mbele. Ndio mission yao hii, sawa? Ni commission ya vérification. Sawa mama. Asante sana.
Na ni hapa ndipo tunafika mwisho kabisa wa taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili, taarifa ambayo imesoma kwenu naye Janvier Emmanuel Kaluya. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usikose kujiabone kwenye channel yetu, kulike pia kushare kwa wengine, tunapotoa habari zetu kila leo, huwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata.
Ni Muteba TV. Ni Muteba TV inasambaa. Tuna furaha kwa kupata TV bora. Tunayo.